Umeniambia kwamba ulifanya na unafanya kazi na HP. By the way, mwana Has Billion HP tuko naye online kutokea nchini Marekani na anasikiliza kile ambacho kinaendelea kwa sababu tayari ni miongoni mwa watu ambao walifanya kazi na DiamondPlatnumz, nikiwa na manager pia hapa. Nahitaji tuzungumze nao wote kwa pamoja, tusikie kwa upande wake yeye anazungumziaje kile ambacho kilijitokeza. HP,
Oyo, vipi?
mambo vipi brother?
Shwari shwari, inakuwaje huko?
Kwa Tanzania tuko poa, manager wako yuko poa pia, na tumepata nafasi ya kuweza kuongea na wewe straight kutokea huko.
Asante sana, nashukuru.
Okay, sawa. Nimeona miongoni mwa masuala ambayo nilikuwa namuuliza manager ni kuhusiana na utendaji kazi wa kwako kimziki, lakini pia namna ambavyo umekuwa ukifanya kidogo performance kadhaa za malipo, na miongoni mwa performance ambazo ulizifanya ni performance ambayo ulipanda jukwaa moja na DiamondPlatnumz kutokea nchini Marekani. Hebu tuelekeze kwanza, ilikuwa ni show ya wapi?
Unajua kwanza Diamond alikuwa anatua kwa Marekani eh.
Ndio.
Alafu sasa alikuwa anaenda sehemu tofauti tofauti, ijapokuwa kuna sehemu ambazo hajaperform wamemfungia asiingie, asifanye show kama sehemu tatu hivi, sehemu nne,
Ndio.
ila amefanikiwa kufika ambapo sisi tulikuwa ambao wamemhitaji, ndo hao hao na mimi wameniita ili niwepo pale.
Ah, okay, sawa. Na kwenye hizo show ambazo umesema alifungiwa zilikuwa ni show zipi?
Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Dallas, Texas,
Ndio.
New York City,
Ndio.
Los Angeles I guess.
Yeah.
Yeah, hizo sehemu wamekataa siingia kabisa.
Na sababu ya kukataa unahisi ni kwa sababu maybe ya COVID, si tunasema uviko?
Ya ni COVID, wamesema hizi state bado hawajaruhusu aweza kaingia perform, ndo nimesikia wameniambia pia.
Okay, sawa. Hebu tuelekeze kidogo show yako na DiamondPlatnumz mlipopanda jukwaa moja ilikuwaje?
Unajua ile show ilikuwa sehemu inaitwa Kentucky Louisville, ambapo palitokea vurugu kadhaa, kwa sababu maybe mliona hata ile ya Lukamba wanamkaba hivi, ndo hapo hapo nilikuwa na mimi pia, tulikuwa wote kwenye stage pale jukwani, nilikuwa pale pale nasimama
Ndio. Ah, okay.
ya afu ndo vurugu kwanza, vurugu imeanzia nje, watu hawajaingia bado, ikawa ya was crazy. This security guard walikuwa wanaenda crazy ya, yani wamesumbua watu hadi kuna watu wameumia hadi na damu zikavuja.
Okay.
Oh, naona sasa tulikuwa tumepangwa kuperform kabla Diamond haja perform, tunafungua stage, we supposed to open.
Ndio. Okay.
So kutokana sasa na muda ulikuwa mdogo kwa sababu za vurugu, wakaona tu paka perform kama watu wawili, afu ilikuwa ishafika kama saa 7 usiku.
Ndio.
Hapo sasa wanabakia na talisali moja hivi, one hour left.
Sawa.
Afu ikabidi tu sisi ambao tunabaki tuachane naye ili kwa sababu watu washaanza kumhitaji Diamond apande kwenye jukwaa, masaa ameisha. Ya sasa hata Diamond alipopanda kwenye jukwaa aliperform kama hata dakika 50 hivi, naona kama vurugu ikatokea sasa, ile ya Lukamba ikaanza, wale mabodyguard wale masecurity, it's like walikuwa wamjui hawawajui hao watu, yani wale watu wameandaa show, it's like yeah, they didn't tell them how many people coming, ni wanani wanakuja, unaona, ni wakina nani hao watu, unaona, hawajawaonyesha huyu ni fulani, huyu ni fulani na huyu ni fulani, then wale masekini wakaanza vurugu pale, tukakimbizwa nini, ikawa noma mwanangu.
Ndio. Ehe. Ehe. Watu wakapigwa roba. Wewe haukukabwa?
Mi nimetoka mbio suna, yani wale wa jamaa ilikuwa noma.
E bwana, by the way, nadhani masuala ya vurugu na vitu vingine tunashukuru Mungu kwamba mlikuwa salama. Vipi baada ya ile show kukamilika, wewe kwa sababu tayari ulikuwa umeshapanda kwenye stage na ulikuwa umeshaona karibia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, tupe mapokezi ya watu yalikuwa vipi?
Kusema kweli watu walikuwepo. Walikuwepo ijapokuwa tu ile place ilikuwa small, ilikuwa kama klabu kusema ukweli, unaona ilikuwa sio sehemu kubwa eti uwanja mkubwa nini, unaona eti unaweza ukapokea eti kama watu 1,000 ama watu 500.
Ndio.
Hapana.
Ilikuwa unahisi walikuwa wanajaa watu wangapi hapo?
Nikicheki mle maybe 250, 250 ama 270, si watu wengi sana, ila kwa sababu ile place ilikuwa small, watu wamejaa vile vile wakabana, unaona.
Ndio.
So ila sio kusema eti ilikuwa ukumbi mkubwa ama nini, hapana, ilikuwa mdogo.
E bwana, asante sana, asante sana, asante sana kwa time yako by the way Paterne.
Nashukuru sana kaka.
Mwana Has_Billion tulikuwa tunazungumza naye straight kutokea nchini Marekani na ametuelekeza kidogo namna ambavyo show ilifanyika, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifika pale. Umesikia pia namna ambavyo alitimua mbio baada ya mabodi kumkaba Rukamba. Nadhani wewe ni miongoni mwa watu ambao uliona pia ile clip. Manager, changamoto hizo umesikia?
Ya, nilizisikia. Niliumia sana kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki zake waliwish kuona akiperform jukwaa moja na Diamond, lakini haikutokea hivyo. Na yeye pia aliwish sana kuperform. Yeah.
Nimeiona mpaka ile teaser ya kumuonesha kwamba ana perform na yeye kwenye jukwaa. Nadhani wewe ndo ambao ulinionyesha pia.
Hii ambayo nimeposti akiwa na Lukamba wakiwa wapo Marekani huko wanaenda supermarket kununua vinywaji.
Kwa hiyo walikuwa tayari wameshaanza ku link up.
Yeah, tayari video hii hapa.
Mwana Has_Billion, hii ni video yenye urefu wa sekunde 40. I guess pia nitahakikisha na wewe pia unaiona. Mrembo wangu ametuonesha hapa kuna Rukamba kwa kule, lakini pia hapa tunamwona HP ni nchini Marekani. Nadhani nitajitahidi pia uhakikishe kwamba na wewe unaziona. Niambie sasa kwenye hizi changamoto ambavyo unaziona za management, kupigwa roba na vitu vingine, kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho ulimshauri baada ya hili tukio?
Hiyo ni kawaida. Alafu nashukuru pia HP ni mwelewa, kwa sababu anajua changamoto zipo kwenye kazi yoyote ile. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto. Ili mradi alilipwa pesa yake ambayo alienda pale, kwa hiyo sio mbaya. Na pia bahati nzuri aliposafiri kule, kwa sababu Paterne alisafiri kule akiwa na kazi mbili. Alienda kule kushoot video, kuna baadhi ya video mbili alienda kushoot kule. Kwa hiyo kutoka bure. Kwa alienda huko, kuna muda ambao kuna time ambao alikuwa nayo kwa ajili ya kushoot, and then alikuwa kuna time ya kwenda kuperform. Yeah, kwa hiyo kutoka bure kule.
Kwanza nikupe hongera kwa kuendelea kuwa sehemu ya manager ambao wanapambana na vidume, lakini pia naona mziki unaendelea. Tumeona last time kuna wimbo ameutoa na Lina. Trend yake imekuwaje? Mapokezi yake yakoje?
Nyimbo ilikuwa nzuri sana, mapokezi yalikuwa makubwa sana. Hata ukiangalia ni nyimbo yake ambayo inaonyesha imekuwa kubwa zaidi. Yeah, kwa hiyo na wish HP ana nyimbo nyingine ambayo amefanya na msanii wa kike tena mkubwa.
Ama mbele ama exclusive?
Anyway, amefanya na msanii kama watatu hivi wakubwa hapa Tanzania. Na kuna msanii ambaye yupo Marekani, Mbongo, ambaye ninafanya maongezi na meneja wake, ikiwezekana HP ashuti naye kule kule. Yeah, kuna msanii wa kike ambaye amesafiri yupo Marekani na amefanya kazi na HP. Nafikiri kesho nitaonana na meneja wake kwa ajili ya kuongea naye ili kama itawezekana HP aweze kushuti naye kule. Yes, yeah.
Bwana, kwanza nikupe hongera. Mwana Has_Billion, inabidi tu nimpe mrembo wangu hongera kwa sababu kuna vingi ambavyo umevisikia. Kuna mengine pia ambayo ni lazima nitamtafuta kwa ajili ya exclusive interview. Nadhani for this time around kama niseme thank you.
Thank you so much.
Na lipi la kuongea kwa HP na wana Has_Billion ambao wanautazama this time?
HP msanii wangu, rafiki yangu sana, mtani wangu.
Na msihi azidi kupambana cause tumefika mbali. Tulipotoka ni pagumu sana. Yeah. Na HP sio mtu wa kukata tamaa. Alafu nashukuru Mwenyezi Mungu wasanii wa Tanzania wamempokea vizuri sana. Yeah. Kwa hiyo na wasanii wengine wamempokea vizuri kwa sababu mpaka msanii anafanya naye show na anaikubali kuiposti, kuiongelea. Yeah, ni kitu kikubwa. Yeah, na pia tuna na cha kumalizia kuambia mashabiki zake, HP ana collab mbili ambazo amefanya na wasanii wakubwa Tanzania. Yaani nafikiria kwanza ndio hiyo ambao kuna msanii ambaye yupo Marekani, tuna na wish kuongea na manager wake ili paterne hashuti naye kule. Ya, na nyingine tayari tushashuti. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Ya, mambo ni moto. Meneja nimejipanga vilivyo.
Mwana video ni yangu kazi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita straight. Ni kuwa na mrembo wangu hapa, anafahamika kwa jina la Precious, mengine hayataki, ananiambia. I guess pia behind the camera nitamuuliza kwa nini. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo tutakuwa tumezileta kwa ajili yako. We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.